Na pia tunashukuru kwa sababu ni ujio mzito, ujio mzuri. Mara kwa mara huwa anakuja. Hata mara ya mwisho alikuja mheshimiwa pale, alitupatia zawadi mbalimbali ambazo watoto walifurahi sana na wakazipenda sana. Hivyo tunafurahi, na nipo hapo kwa niaba pia ya mkuu wa shule ya msingi Kigamboni. Tunafurahi kwa ujio huu mheshimiwa. Naomba msiache kuja, mje sana kwa sababu watoto wetu hawa wana mahitaji maalum, pia mazingira magumu sana wanaoishi majumbani huko. Wengine nafikiri wengine kula kwao kushida, lakini tunao hapa. Kwa hiyo mnapokuja mkatupatia zawadi, basi nao pia wanashukuru, maisha yanazidi kuwa mazuri kwa hao pia. Tunawashukuru sana, tunawashukuru sana mheshimiwa. Hapana, ni day.
So boarding.
Na watoto wangapi?
Watoto wangapi umesema?
Wapo zaidi ya 48. Wapo wachache. Yeah. Changamoto zetu mheshimiwa, tuna matundu mawili tu ya vyoo ambapo yako pale. Haya matundu mawili ya vyoo ni ya muda mrefu, lakini pia bado hayatoshelezi kwa vijana wetu ambao tunao hapa. Hivyo changamoto kubwa ni matundu ya vyoo, lakini pia tukipata bweni, yaani umesi ya kulia chakula, kwa sababu watoto wao huwa wanakula chakula hapa. Tukipata sehemu ya kulia chakula inakuwa ni vizuri zaidi. Hizo ni changamoto kubwa sana ambazo tunazo katika shule ya msingi Kigamboni, hasa kwenye kitengo cha wanafunzi wenye mahitaji maalum hapa.
Uchungu wa mwana. Jamani, nafikiri nilitambulishwa, lakini naomba, mimi napendaga kujitambulisha mwenyewe, nasikia raha. Mimi naitwa Hadija Ali Saidi, nafikiri mmeniona kwa mara ya kwanza, ndio mwenyekiti wa Umoja wa Wazazi wa Chama cha Mapinduzi ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Na leo nimefurahi sana kuja hapa. Nimealikwa na mwenyekiti bingwa wa tawi la Kigamboni, Bwana Haji. Haji, kazi nzuri sana, hongera sana. Sisi kama wazazi ni kama viongozi, wajibu wetu wa kwanza ni kuangalia mahitaji ya jamii. Na mkuu wa shule ni kuahidi tu kwamba tutarudi tena. Tutarudi tena na yale yaliokuwa ndani ya uwezo wetu ulioyataja tutayafuatia suluhisho. Niko na kamati ya utekelezaji, lakini nikuahidi Haji, nikuahidi Bwana Mpalasinge ndio katibu wa elimu, malezi, mazingira na afya ndani ya wilaya hii ya Kigamboni. Hili ni jukumu lake la kwanza katika kituo hiki. Kwa kushirikiana naye tutarudi, tutatatua changamoto zilizotajwa na tutakuja kuzindua baada ya utatuzi huo. Kwanza niwapongeze sana kwa sababu hii ni kazi ya wito. Ukiwa mwalimu ni kazi ya wito, lakini ukiwa mwalimu kwa watoto wenye mahitaji maalumu ni wito mara mbili. Mimi ni mwalimu kwa taaluma. Naamini kazi ya walimu ni wito, lakini walimu wa kutazama watoto wetu katika mahitaji maalumu ni wito, lakini unapata thawabu kubwa mbele za Mungu kwa sababu kuwatazama hawa ni zaidi ya ibada na ni zaidi ya huduma unaotoa. Kwanza niwapongeze sana nyinyi walimu, niwapongeze kituo na niwaahidi, sio siku ya siasa, sio siku ya maneno mengi. Mimi jicho langu la kwanza litakuwepo katika kituo hiki. Nitatatua changamoto, nitarudi, na kwa sababu mimi ni mkazi wa Kigamboni, nitawashika mkono. Asante sana. CCM oye! Sisi Dar es Salaam tuna slogan yetu, tunasema uchungu wa mwana aujuae mzazi, lakini malezi bora kwa mtoto faraja ya kesho kwa mzazi na taifa. Na sisi tutawapa malezi bora ili waje kuwa faraja yetu sisi na faraja ya taifa.